Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika mafundisho hapa Gospel Stewards TV. Na leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa kuona zaidi ya vinavyoonekana. Kuona zaidi ya vinavyoonekana. Hili ndio litakuwa somo letu ambalo tutalitoa katika kitabu cha Matendo sura ya 7 na mstari wa 54 hata 57. Kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 54 hadi 57, neno la Mungu linasema: basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. 57 anasema wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Mpendwa wangu, ninachotaka ukione hapa ni kuona zaidi ya kinavyoonekana, kuona zaidi ya vile vitu vinavyoonekana. Hii ni habari ambayo inamzungumzia mtumishi wa Mungu Stefano, shahidi mwaminifu ambaye alisimama na kweli ya Mungu, alihubiri Injili kwa mataifa, alihubiri Injili kwa watu wa Wayahudi. Alipowahubiri Injili, Wayahudi mioyo yao ikawa inachomwa, inaumia, wakaanza kumtafutia namna ya kumwangamiza. Sasa baadaye wakamuita kwenye baraza, akajieleza mambo mengi sana, lakini ikafika hatua aliposema mambo haya kuhusu imani katika Yesu Kristo, wakaumizwa mioyo yao. Walipoumizwa mioyo yao, wakamsagia meno, wakamchukia. Ina maana wamesaga meno, wanataka wamemuonea hasira. Baada yupo kwenye tafrani ya namna hiyo, watu wanamuonea hasira, watu wanataka kumuua, watu wanataka kumfanya vibaya. Lakini cha ajabu ninachokuja kujifunza kwake, anasema akakaza macho. Alipokuwa amekaza macho, akaona utukufu wa Mungu katikati ya watu ambao wamechukia, katikati ya watu ambao wana hila, katikati ya watu wanaotaka kumuua, lakini yeye akakaza macho yake akauona utukufu wa Mungu. Akakaza macho yake akauona utukufu, akaona zaidi ya yale yanayoonekana. Kumbe tunayoanza kuyaona, tunayoyaona hapa duniani, tunayoyaona kwa namna ya kawaida kwa macho ya mwili na nyama, damu na nyama, ambayo tunayoyaona mambo sio yote yako kwa namna hiyo. Ukikaza unaweza ukaona kwa jicho la kiroho, ukaona mambo kwa namna ya utofauti kabisa, yale ambayo wengine hawawezi kuyaona. Baadaye ukisoma huko mwanzo anasema alipokuwa akiwaelezea, hata wao wenyewe walikuwa wakimtazama, walikuwa wanaona sura yake inang'aa kama ya malaika. Unaona, kwa kumbe unaweza ukaona zaidi ya unavyoonekana. Unapokuwa unakaa, usizoee. Watu wengi tumezoea, tunafanya mambo kwa namna ambavyo tumeyazoea. Kila siku tunafanya kwa namna ile ile, tunafanya kwa viwango vile vile. Tunasema tumezoea, hii tunafanya hiki, hiki huwa tunafanya hivi, lakini si sawa. Mimi leo nimekuletea habari ya kuona zaidi ya vinavyoonekana. Kuona zaidi ya vinavyoonekana. Yaani uwezo ule wa kuona meza ndani ya mti, ule uwezo wa kuanza kuona karatasi ndani ya mti, ukaona kitu ambacho kiko zaidi ya vile ambavyo kipo, vile ambavyo kimezoeleka, ukaona mchanga, ukaona saruji ndani ya jiwe. Yaani hiyo ni uwezo wa pekee, unaona zaidi, tunasema seeing beyond. Yaani unaona zaidi ya uhalisia uliopo. Na huo uhalisia, kwanza kuweka namna hiyo, nidhamu ya kuona mambo kwa namna hii haiji kwa kawaida, inakuja pale tunapoanza kujenga nidhamu ya kiroho, kukaa na kuwa na muda wa utulivu, kutafakari. Unapokuwa na muda wa kutafakari, ina maana unaanza kuirisha akili yako na urisha ufahamu wako na mambo ambayo sio ya kawaida. Ndio maana Bwana Yesu anasema tutazame mambo yasiyoonekana, kwa sababu tunaotazama yasiyoonekana hayo ndio ya kudumu. Lakini haya tunayoyaona, mengine tunayoyatazama, mengine tunayoyaona kila siku, haya ni ya kitambo, yapo kwa muda, lakini yako yasiyoharibika, yako ambayo yako zaidi ya hapo, yako ambayo yako beyond the measures, ambayo tukiamua kukaa tukayatafakari, hapo ndo tutaanza kuyaona. Yako mambo ambayo neno la Mungu linasema hayajaingia kwenye mioyo ya wanadamu. Mungu anatafuta namna, anamtafuta mtu atakayekuwa na utulivu wa kumwekea mambo hayo. Kuna teknolojia ambazo hazijagunduliwa, ambazo zinahitaji mtu atakapokuwa amekaa anaweza akaona zaidi ya vile ambavyo tunaona. Akaanza kuvumbua, akaanza kuzileta, yakaingia mawazo kwenye moyo wake, akapokea, akadownload, akapokea application ya vitu vipya kutoka kwa Mungu, akailetea dunia na ikawa na msaada Yaani changamoto yoyote unapoikuta, wengi tumezoea unapokutana na changamoto unaishi na ile changamoto, unaona tu ni changamoto iko hivi, tunaishi hivi, ilikuwaga hivi, inakuwaga hivi. Hapana, unaweza ukatumia changamoto hiyo kama fursa ya kwanza kuona zaidi. Unaona zaidi, unaona zaidi ya kile ambacho kipo. Vitu vizuri mara nyingi vimejificha. Utakavyokaa na kudadavua, baadaye unakuta vipo ndani, ni vitu vizuri. Ndio maana Waingereza wanasema even rose surrounded by thorns. Ina maana unaweza ndani kuna waridi, waridi ni zuri, linapendeza, lakini hilo waridi limezungukwa na miiba. Ina maana kama unataka upate waridi, lazima utaona kwanza miiba, uipuuze miiba, baadaye ndio ukaone lile waridi na uzuri wake ulioko ndani. Ndio maana wanasema ukitaka kula asali, kuna nyuki wanakuwepo, kuna machangamoto yanakuwepo nje, kuna machangamoto ambayo ukiangalia vizuri kwa nyuma, kila changamoto ukiangalia kwa nyuma kuna fursa. Kama utaamua kuanza kuchukua hizo fursa, kuiona hizo fursa ambazo ziko nyuma ya changamoto, utaanza kuona tofauti, utaanza kuona mambo ambayo wengine hawayaoni. Yaani unapokutana na changamoto yoyote, iwe kazini, iwe nyumbani, tunasema kuwa solution minded. Anza kufikiri, hapa mimi naweza kufanyaje ili kubadilisha hali iliyopo. Unafikiri, unapokuwa unajipa hatua ya kufikiri, unatulia, unafanya, unakaa, ndipo hapo ambapo unapata wazo, unapata mambo ambayo hayajaingia kwenye mioyo ya wanadamu. Bwana anakuachilia, unakuja unafanya. Angalia labda mapinduzi mfano ya umeme. Umeme umegunduliwa, umeleta mageuzi makubwa sana ya kiteknolojia ambayo mpaka leo tunafurahia. Chukulia aliyegundua umeme, kama angeacha, asingekaa kufikiri na kutafakari na kuleta kitu ambacho ni umeme, teknolojia nyingi zingekwama, mambo mengi yangekuwa hayajafanikiwa kufika hatua tulipo sasa. Hivyo na wewe unavyo vitu, unao uwezo huo, lakini jipe muda, anza kutafakari. Tatizo ukikutana nalo, waza njia yake ya kufanya. Usiwaze kulalamika, ilishapitwa na wakati hiyo. Utalalamika, utamlalamikia rais, utamlalamikia viongozi, lakini mwisho wa siku haijengi chochote. Anza kuwaza wewe utafanyaje. Wameshindwa wao, mifumo yao imeshindwa kufanya kazi, sisi sio watu wa ulimwengu huu. Anza kuwaza namna ya kuleta majibu ya kimbinguni. Watu wanalia njaa, watu wana matatizo mbalimbali, watu wana magonjwa. Anza kufikiri wewe kama mwana wa ufalme wa Mungu unaweza ukafanya nini kutatua hizo changamoto. Wako watu wanahitaji ajira, wako watu wana, yani mambo mengi ambayo tunatakiwa sisi kukaa na kuanza kuweka mikakati ya kuchukua advantage za kufanya. Tusikae na kuona kwa namna ya kawaida. Tuone vile vitu ambavyo wengine hawavioni bado, na sisi tukiviona hivyo tutakuja tunafika hatua nzuri kuliko hata wao. Nao wanakuja wanashangaza, sijui mtu aliwaza nini hata likatokea jambo hili. Inawezekana kuona zaidi ya kile ambacho kilichopo. Jiweke muda wa utulivu, anza kumuuliza Bwana, anza kumtafuta Bwana akufungue macho yako ya rohoni. Atakapokufungua macho yako ya rohoni, utaanza kuona vitu visivyoonekana. Make thing happen. Kuwa kwenye mchakato wa kutengeneza vitu ili vitokee. Bwana akubariki na Bwana akuwezeshe. Anza kuwa na uwezo wa kuwaza kama Daudi. Daudi ana changamoto, taifa zima imewakwamisha, wanamwaza Goliath, wanamuogopa, lakini yeye anakuja na wazo, anamuona Goliath kama kitu kidogo na anafanikiwa kuiondoa ile changamoto kwenye taifa zima. Nasi inawezekana tukiamua wana wa ufalme wa Mungu tukafanya hivyo, tukaona zaidi ambavyo inatakiwa kuonekana, baadaye tutafanya mambo makubwa katika nchi zetu na katika jamii zetu. Amen. Bwana akubariki sana. Amina.